Gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Leo hii niko jijini Dodoma na hapa ni maktaba ya Bunge ambapo waheshimiwa wabunge wanatumia kupata maarifa mbalimbali, lakini pia kuchakatia mawazo yao ambayo wanazungumza ndani ya Bunge. Utafahamu leo bunge hili maktaba hii ya Bunge ilianzishwa lini na sababu mbalimbali za kuendelea kuhamasishana kutumia maktaba kwa ujumla, ili basi tupate maarifa kwa ajili ya mambo mbalimbali yanayoendelea hapa ulimwenguni. Kufahamu, kujua ni kufahamu na kufahamu ni kuzuri kwa sababu kunakupa ujasiri lakini pia nguvu ya kufanya yale ambayo pengine ulikuwa unaona hutayaweza. Jina langu ni Maureen Minanago, jumuika nami mwanzo hadi mwisho, usiondoke. Mtazamaji wa TBC1, tayari niko ndani ya maktaba ya Bunge na hapa niko na mwenyeji wangu anaitwa Anna Mulungu, yeye ni mkutubi mwandamizi. Habari mama.
Nzuri, karibu katika maktaba maalum ya Bunge inayohudumia jamii ya Bunge. Imesheheni maarifa mbalimbali, kuna vitabu, kuna kila aina ya machapisho huku ndani. Lakini ni maktaba maalum kama nilivyotangulia kusema, inahudumia jamii ya Bunge na watu wachache sana kutoka nje kama ilivyoitwa jina lake maalum.
Moja kwa moja basi tutakwenda kuangalia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa ndani ya maktaba hii ya Bunge na mengine mengi tutafahamu ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Na mtazamaji wa TBC1, niko ndani ya maktaba ya Bunge na niko na mwenyeji wangu hapa, yeye ni msaidizi mkuu wa maktaba, Bwana Khalid Jumanne. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Karibu sana katika Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maktaba yetu ya Bunge.
Naam, asante sana. Kwanza labda ni tuanzie mwanzo kwenye historia ya Bunge, maktaba hii ya Bunge. Wazo lilitoka wapi na ni nini hasa ilikuwa sababu ya kuanzishwa kwa Bunge, maktaba hii ya Bunge?
Maktaba yetu ya Bunge haiwezi kuacha kwenda sambamba na historia ya Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Lakini tunarudi nyuma kipindi kile cha utawala kipindi cha utawala wa Mwingereza.
Naam.
Kulikuwa na sheria ambayo ilianzisha baraza la kutunga sheria ambayo ilikuwa ni mwaka 1926. Baada ya sheria ile kupitishwa na wajumbe wa baraza lile kuteuliwa, ndipo sasa ilipoonekana kuna umuhimu wa kuwa na maktaba ili kuweza kutunza yale majadiliano yaliyokuwa yakifanyika pale bungeni. Kwa hiyo majadiliano ambayo yalikuwa yakijadiliwa kule bungeni ndani pamoja na sheria na hoja mbalimbali za serikali. Kwa hiyo hii ilipelekea ili kuwe na utunzaji mzuri ni lazima kuwa na maktaba. Maktaba hii itawasaidia wajumbe wa lile baraza kufanya rejea, lakini na si wajumbe tu wa lile baraza, pia hata watu wa nje watakapotaka kufanya rejea zao, basi wanaweza wakaja maktaba. Na kwa maana nyingine kwamba maktaba kwa umuhimu wake, yani ni kama kitovu cha elimu.
Wazo hili lilikuja na nani hasa ama ilianzishwa tu na walioanzisha Bunge kwa ujumla?
Wazo hili lilikuja kuanzishwa wakati wa utawala wa Mwingereza, ambao kwanza wao ndio walipendekeza ili shughuli ziweze kwenda kwa urahisi ni vema kuwa na baraza la kutunga sheria. Sasa gavana wa wakati huo ndiye aliyependekeza ni vema kuwa na maktaba katika hilo baraza. Gavana Sir Donald Cameron.
Nini mwitikio wake? Wanatokea matumizi yake hasa, wanajitokeza wabunge kwa mara kwa mara, kwa sababu pia nimeelekezwa ni maktaba maalumu kwa maana ya kwamba ni kwa ajili ya waheshimiwa wabunge tu, ama kuna suasua, na tuseme labda kuanzia mwanzo ambapo maktaba imeanzishwa Mpaka kipindi hiki labda tofauti ni nini? Mwendelezo ni ule ule, labda wanaojitokeza ni wengi ama wanaenda wanasuasua, na kwa sababu gani pengine?
Kiangalia kwa nyakati zile za kipindi cha nyuma, baraza kwanza lilikuwa na wajumbe tu 20. Kihuduma, kuwahudumia ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika kila wakati. Watu walikuwa wakiingia maktaba kupata taarifa mbalimbali na kuwawezesha, yani kuwawezesha kuweza kuchangia hoja zao vizuri bungeni. Hii maktaba tunaianzia mwaka 1926, lakini ilipita kwenye mabadiliko kutoka 26 mpaka mwaka 61 tunapata uhuru. Kwanza hatukuwa na afisa yoyote ambaye ni Mtanzania au Mwafrika. Waliokuwa wakifanya kazi walikuwa ni Waingereza wenye asili ya Kiingereza.
Wenye asili ya wengine. Na
Sasa ili kuthibitisha maktaba hii ni kongwe, ilipofika mwaka 1962 tumeshapata uhuru na Tanganyika sasa imeshakuwa jamhuri, lakini pia tumeshakuwa na rais wetu. Bunge la kwanza kabisa la Jamhuri ya Tanganyika mwaka 62. Naweza kukuonyesha ushahidi wa maktaba hii ni kwamba Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanganyika wakati huo marehemu Chifu Adam Sapi Mkwawa aliweza kuwaarifu wabunge kwamba tumepata msaada kutoka Marekani wa seti ya vitabu. Seti hiyo ni seti ya vitabu vya encyclopedia na nimevielekeza maktaba. Kwa hiyo kwa mjumbe yoyote anayetaka kwenda maktaba kuvisoma atavikuta vitabu hivyo. Na seti yenyewe ni hii hapa. Hii ni moja ya encyclopedia ambazo tulipata kama msaada katika bunge letu la kwanza.
la kwanza.
Lakini katika kuonyesha kwamba maktaba hii ni kongwe, Waafrika wa kwanza kabisa au Watanzania wa kwanza kabisa, tataja wale ambao nao wakumbuka, ni marehemu Amiri Sudi Andanenga.
Naam.
Huyu alikuwa ni karani wa maktaba ya Bunge la Tanganyika mwaka 1960 kwenda 61, na pale alikaa, baadaye akahama akahamia Hazina. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kwamba historia ya bunge letu, maktaba yetu ya bunge inaanza mwaka 1926 na mpaka sasa ipo. Lakini maktaba hii ilikuwa ni kasehemu kadogo sana, ni kachumba kadogo sana, kalikuwa kakitunza machapisho kama Hansard, lakini kakitunza sheria, kakitunza miswada labda na vitaarifa. Sehemu ya vitabu ilikuwa ni sehemu ndogo sana, havizidi hata vitabu 100. Kulikuwa na vitabu vya kiada na ziada. Sasa katika mapitio hayo mwaka 1989 ndipo ofisi ilipoona kuna haja. 1989 ofisi iliona kuna haja ya kuboresha maktaba yao. Sasa ili kuweza kuboresha, ilikuwa inahitaji kupata wataalamu halisia wenye fani ya ukutubi. Kwa hiyo ilichofanya ni kuwaomba Wizara ya Elimu wapatie wataalamu hao. Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla walikubali ombi la ofisi ya Bunge kupitia kwa katibu wake wa Bunge, ikaleta wataalamu wanne. Katika wataalamu hao wanne, mmojawapo alikuwa ana shahada ya uzamili, yani Masters ya Library and Information Science. Hao wengine walikuwa wana certificate tu. Kwa hiyo huyu sasa ndo akawa ndo mkutubi mkuu. Yaani kwa mara ya kwanza unapata mtaalamu mwenye elimu ya juu zaidi. Kwa hiyo lengo ni kuweza kuiboresha maktaba ili iendane na nyakati zilizopo, lakini na wajumbe waliokuwemo mle ndani ili kuwawezesha waweze kuchangia vizuri zaidi. Kwa waliona ni vyema kuanza kuiboresha maktaba hii.
Katika maboresho hayo ningependa kufahamu huduma gani mnazo sasa hivi, lakini pia mna vitabu vya aina gani? Mmetaja vitu kama Hansard na machapisho mengine ya kizamani, lakini vyote vipo ndani ya maktaba hii?
Machapisho yote niliyoyagusia yote yapo. Kwa mfano, Chapisho hili unaloliona hapa, ndugu mtangazaji, hii ni Hansard ya kwanza kabisa mwaka 1926 ya Baraza la Kutunga Sheria. Ukiacha Hansard, katika vitabu vya kiada tuna vitabu vingi sana kulingana na fani tulizo nazo. Vitabu vya saikolojia, tuna eneo la social science, na unajua social science ni pana sana. Pale kuna elimu, kuna mambo ya siasa, kuna mambo ya sheria, lakini hatujawaacha nyuma. Tumeenda kwenye lugha, pia kuna vitabu mbalimbali vya lugha. Tumeenda kwenye hesabu na mambo ya hesabu, lakini kuna mambo ya teknolojia, mambo ya sanaa, mambo ya jiografia na mambo ya historia.
Naam.
Haya maeneo yote hatujayaacha kwa sababu mwanzo wakati huo ikitunza hivi vitu vitatu, yani Hansard, majadiliano, nani, sheria na miswada, ilikuwa ni kama ka maktaba maalum kanahudumia jamii iliyopo, yani wale waheshimiwa wabunge tu wa Baraza la Kutunga Sheria na maafisa wanaotoka serikalini labda wanapokuja kufanya rejea zao. Lakini katibu wa bunge aliona ni vema tukakusanya elimu ambayo yeyote atakaye kuja hapa ataipata.
Naam.
Ndio.
Ni huduma gani nyingine zinapatikana ndani ya maktaba hii?
Na huduma nyingine tunazozipata tunazozitoa ndani ya maktaba yetu, tuna huduma ya mtandao, internet, lakini tuna mashine za uchapaji kama photocopy machine.
Naam.
Kwa hiyo wajumbe wetu wanapokuja, wabunge wetu wanapokuja hapa tunawahudumia, hawaendi nje, ni hapa hapa wanazipata.
Naam.
Lakini hata uchapaji pia, wakija hapa tunawasaidia kuchapa nyaraka zao.
Vitabu vyenu viko vya aina mbalimbali, naona mmeweka maandishi kwamba hapa ni vitabu vya aina fulani, vya aina fulani, lakini upangiliaji wenu mmetumia mfumo wa aina gani?
Aha. Mfumo ambao tumeutumia ni mfumo ambao uliandaliwa na bwana mmoja Mmarekani anaitwa Melvil Dewey mwaka 1700 hivi na kitu. Mfumo ule ndio tunautumia mpaka sasa, na maktaba nyingi sana duniani zinatumia huo mfumo. Sisi tunatumia, tunasema DDC au Dewey Decimal Classification Scheme, ndio mfumo ambao tunautumia, na mfumo huo umepangwa kwa nambari, inaanza na 000 mpaka 999. Ina maana mfumo umetengeneza magurupu 10, lakini katika yale magurupu 10 umetenga vijigurupu vidogo vidogo. Kwa mfano hapa kuna General Studies. Hapa unaona ile shelf hii ni General Studies. Hapa ni elimu ile ya jumla. Utakutana na encyclopedia, utakutana na vitabu vya kamusi zile mbalimbali zinapatikana hapa, Biblia, lakini tunaweza tukaishia hapo.
Naam.
Lakini ukija kwenye, ukitoka 000 mpaka 100, 100 kama 100, ina hapa sasa ni mambo ya saikolojia. Ukija kwenye 200, yani yale magrupu nayokutajia, yale magrupu 10, 200 inawakilisha dini, masomo ya dini, vitabu mbalimbali vya dini. Kwa mfano Qurani, ukija hapa utaipata, lakini Bible pia ukija hapa utaipata. Ukienda kwenye social science sasa, social science ndio imeenea, social science ndio imeenea kwa sababu hapo utakutana na vitabu vya statistics, lakini utakutana na vitabu vya siasa, lakini utakutana na vitabu vya kibunge, vitabu vya sheria, elimu na kadhalika.
Naam. Sawa, na vipi kuhusiana na swala zima la utunzaji wa nyaraka ambazo ni za muda kidogo? Tukiangalia kama hii ni Hansard ya mwaka 1926 mtazamaji mpaka 29, lakini namna ambavyo imewekwa kidogo inavutia. Utunzaji tuseme majarada yana umuhimu gani, labda tuseme uzito, quality yake?
Ndio.
Katika utunzaji wa vitabu, umuhimu wake uko vipi, lakini pia utunzaji kwa ujumla wa nakala laini ama nakala ngumu, kwa yule ambaye anakaa miaka na miaka kuja kusoma kile cha zamani, inaweza ikampa taswira gani ama tafsiri gani katika nafsi yake?
Nakala ngumu. Kwenye namna ya kutunza hizi nyaraka, kwanza tumezingatia ile misingi ya utunzaji wa nyaraka. Kwa mfano zile nyaraka ambazo tunaona kwamba hizi ni za kihistoria, kwa namna yoyote hizi hazifi, tumeziandalia maeneo maalum, eneo maalum. Kwanza tuna cabinet ambazo zimejifunga kabisa, lakini tunahakikisha kwanza kuna AC, vumbi haliingii kwenye hilo eneo, na hakuna mtu ambaye anaweza akazihitaji tu kirahisi na akazipata hizi document. Yaani zinatoka kwa idhini maalum kwamba leo hii inahitajika. Kwa hiyo atapitia, atapewa, atapitia kile anachotaka kukipitia, itarudi mahala pake. Yaani hizi tumezitengenezea eneo maalum nyaraka zote. Kwa mfano hata kamati teule huwezi kuziweka tu yani zikawa zinasomwa kila wakati kwenye maeneo ya wazi kama haya. Yaani lazima tuzihifadhi kwenye maeneo ambayo una uhakika nyaraka hii itadumu kwa muda mrefu zaidi.
Sawa sawa.
Ikiwemo ni pamoja na taa hizi, mwanga wa jua, huwezi kuweka tu sehemu ili zisije zikabadilika rangi. Na
Sawa, na nini umuhimu wa maktaba kwa ujumla kwa yule ambaye anasoma, lakini pia utaratibu wa humu ndani, huwa mnaruhusu kuazimisha vitabu na utaratibu unakuwaje?
kwa mujibu wa sera yetu ya maktaba, anayeruhusiwa kuazima kitabu kwanza ni mheshimiwa mbunge ambaye yeye anaingia moja kwa moja kama mwanachama. Alafu pili anafuata mtumishi wa bunge, naye anaingia moja kwa moja. Sasa kwa taasisi au mtu kutoka nje anaweza akaazimwa endapo atapata kibali maalum. Unaweza kumuona mkurugenzi, na kama mkurugenzi ataona kwamba nyaraka hii bado iko juu zaidi, basi anaweza akatafuta kibali kwa katibu wa bunge, akiridhia unaweza kaazimwa. Lakini mkurugenzi wa idara bado ana mamlaka ya kuhakikisha kwamba unaweza ukapata ile huduma. Yaani tunasema kwamba mtu anapokuja kwetu na anahitaji kitu fulani hawezi kurudi mtupu. Kwa hiyo kwa sisi kwa mujibu wa sera tunasema kwamba mtu wa nje haruhusiwi kuazima, lakini unaweza ukapata kibali kutoka kwa mwenye mamlaka na ukaenda ukapata ile huduma.
Na mna katika hao wanachama ambao wanakuja kutumia maktaba hii, kuna mwanachama yote amekuja labda hajui anahitaji kitabu gani na mkatoa ushauri labda aanzie hapa?
Na sisi hapa bahati nzuri sana wateja wetu au wanachama wetu au waheshimiwa wabunge wanapotaka kuja kuhitaji kitu fulani, anaweza akaja na jambo ambalo liko moja kwa moja. Anaweza akaja akasema mimi nahitaji Hansard iliyojadili hoja fulani. Kwa hiyo sisi tunachofanya, kwa sababu ametupa title kabisa moja kwa moja, lakini hajui tarehe, hajui mwezi, hajui mwaka, hoja ile ilijadiliwa lini. Kwa hiyo tunachofanya sisi kama wataalamu, tunarudi kwenye rejea zetu. Utaingia kwenye index yako, lakini tuna mitandao, tunaweza kuingia tukaipata ile hoja anaitaka na ikatuonyesha kwamba hoja hii ilijadiliwa lini. Kwa hiyo sisi tutakapoiona hiyo tutaichukua, tutampatia, ataendelea na majukumu yake kama kawaida.
Mtazamaji wa TBC1, niko na Khalid Jumanne, yeye ni msaidizi mkuu wa maktaba ya Bunge. Lakini tunavyoendelea kubadilishana mawazo, uendelee na kuangalia TBC1 ukweli na uhakika. Na kuna wale ambao kwa siku hizi huwa kuna ule utaratibu wa maktaba ya mtandaoni, online library. Vipi kuhusu nyinyi, mna huduma hiyo pia mnafanya ama nyinyi ni mpaka mtu afike hapa kwa physically wanasema?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa sisi sasa hivi bado hatujafikia huko. Sasa hivi tulichokifanya cha kwanza kabisa ni kutengeneza mfumo. Huo mfumo ni mpya ambao utaanza kuhudumia hapa, lakini tunataraji baada ya muda fulani utaanza kuhudumia na walioko nje.
Kuna vitu vitakuja kuonekana, lakini kuna vitu vingine vitaonekana huwezi kuingia mpaka upate fursa au nani kibali cha mwenye mfumo.
Kuingia na sawa sawa. Kuna Watanzania wengi ambao wanaingia bungeni lakini pengine hawajaweza kufika hapa, lakini kuna chochote wanatamani wapate kutoka katika maktaba. Utaratibu kwa wao uko vipi ili waweze kupata huduma hizi pia?
Kwa wageni wote wanaokuja bungeni, awe anatoka kwenye taasisi au wizara ndani ya serikali au amekuja kuja kupata elimu ya bunge, yuko hapa, anakaribishwa, kwa sababu akishafika hapa tunamruhusu aingie, atapita, atasema labda kuna jambo hili analihitaji, basi tutaangalia lile ambalo linawezekana, sisi tutamsaidia. Yaani mgeni wetu akija hapa huwa hatoki mtupu. Hata kukaa asome, atajisomea tu, atasoma magazeti, atasoma vitabu. Baada ya muda tutamwambia bwana, haya ruhusa. Shida yetu tu ni kwamba yani hatuwezi kumwazima. Lakini kuna swala hili la umuhimu wa utunzaji wa nyaraka. Mimi narudi kule.
Naam.
Kuna maombi fulani ambayo tuliwahi kuyafanya, kuyapata kwa watafiti mbalimbali wa ndani na wa nje ya nchi. Kuna mtafiti mmoja alikuja kutoka Uingereza, alitaka kujua ni muda gani au ni lini Kiswahili kilianza kutumika ndani ya bunge kama lugha rasmi, na ni lini lugha ya Kiingereza ilikoma kuwa lugha rasmi ndani ya bunge letu la Tanganyika.
Naam.
Huyo ni mtafiti ambaye ametoka zake nje. Sasa kwa sababu tuna rasilimali tayari tunazo, tulichofanya sisi ni kuingia kwenye Hansard kuangalia lini kilikoma na nani alikuwa wa kwanza kuhutubia bunge kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tulichofanya ni kuchukua kwanza Hansard ya kwanza kabisa ya mwaka 61, Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa hotuba yake tarehe 10 Disemba, nadhani ilikuwa mwaka 61, lakini na mwaka 62 alipochaguliwa kuwa rais mwaka 1962, hotuba yake ilikuwa ni ya Kiswahili, lakini na akapenda Kiswahili sasa kianze kutumika rasmi. Kwa hiyo serikali kama serikali iliendelea na mchakato. Mwaka 63 wakarasimisha Kiswahili kianze kutumika bungeni, lakini pia na maofisini. Sasa umuhimu wa utunzaji wa hizo nyaraka, laiti kama tungekuwa hatuna hizo nyaraka, majibu yake yangekuwa pia ni magumu sana. Kwa hiyo mimi nawashauri waheshimiwa wabunge, lakini nawashauri na watu kutoka nje wasiogope kuitumia maktaba yetu, waje. Taratibu ni kila ofisi. Ukija ukasema mimi naomba kwenda maktaba, hakuna atakayekuzuia. Lakini kama una habari zako ni nzito kidogo, nadhani kwa watafiti wana utaratibu wao, watapita COSTECH, wakishapata kibali basi watakuja hapa, na hapa mwajiri wetu hawezi kuwazuia. Wakishatoka kule wamekubaliwa, huku sisi kazi yetu ni kuwapokea. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wananchi kama watakuwa na tabia ile ya kujisomea, kutaka kudadisi kila jambo, waje kwenye maktaba zetu, sio maktaba ya bunge, yaani maktaba yeyote.
Sawa, kwa kumalizia kipindi chetu naomba kwa dakika moja tu niambie faida kuu mbili za usomaji wa vitabu kwa ujumla.
Faida kuu mojawapo ni kupata maarifa, kwa sababu bila maarifa mimi sidhani kama kuna mambo yanaweza yakaenda.
Asiyepata maarifa anakosa nini hasa katika maisha yake?
Nataraji kwamba kama mtu hana maarifa hata mambo yake mengi hayawezi kwenda. Na bila maarifa, hata kama una kiongozi basi ujue mambo hayawezi kwenda vizuri. Maarifa, elimu ni vitu vya msingi sana.
Sawa sawa, nikushukuru kwa muda wako mtazamaji wa TBC1. Nilikuwa na Khalid Jumanne huyu, yeye anasema bila maarifa mambo yako hayawezi kwenda sawa sawa. Nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie kazi njema.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibu sana tena, karibu tena.
Mtazamaji wa TBC1, ni kusihi uendelee kupata maarifa kutokana na kusoma, soma vitabu mbalimbali, lakini pia wewe kama ni mheshimiwa mbunge basi umesikia ushauri kutoka kwa mkutubi msaidizi hapa wa bunge hili, maktaba hii ya bunge. Yeye ameelezea mengi, lakini ametoa ushauri wake kwako wewe juu ya swala zima la kujisomea. Na kuna nakala nyingi sana hapa, naamini mengi yapo hapa katika historia, kujifunza na kuelimika, ili basi uweze kuwa ndani ya wakati, lakini pia uweze kufanya mambo yako vizuri, kwa sababu tumeambiwa hapa bila hivyo mambo yatakuwa ni magumu. Jina langu ni Maureen Minanago na nikutakie utazamaji mwema. Nyuma ya kamera nilikuwa na Edgar Kilaba pamoja na Mary Hondo, mtaalamu wa sauti Said Salum, lakini pia mwongozaji wa kipindi alikuwa ni Hilary Tumsifu. Mimi ni Maureen Minanago. Kwa heri kwa sasa.